Mtazamaji wa PMTV, hivi ndivyo namna hali ilivyokuwa hapa katika tawi la Mpira Pesa maeneo ya Magomeni Mikumi, na hapa ndipo ambapo shughuli ya kusoma dua kwa ajili ya wale wabaya wote wa Simba imefanyika hapa. Wao wenyewe wanasema wamemshtakia Mwenyezi Mungu, na hapa mashehe wanaendelea kupata chakula cha asubuhi au breakfast mara baada ya shughuli nzito ya dua kumalizika. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimetumika wakati wa dua yenyewe husika. Kama unavyoshuhudia, hivi ndio vitu ambavyo vilitumika wakati wa dua yenyewe husika, na shughuli nzima ilifanyika hapa Magomeni katika tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Bwana, hivi ndivyo ambavyo shughuli ya Albadili ilikuwa inaendelea hapa, na zoezi hili limeshakamilika kwa hivi sasa.
Kamilika kuja hapa kilijiri hapa
Mashehe wapo tu wakiendelea kupata breakfast mara baada ya shughuli kumalizika.
taarifa ambazo tumezipata ni kwamba dua hii ilianza majira ya saa 7 usiku, majira ya saa 7 usiku mpaka kufika saa 3 asubuhi, basi jambo likawa limekamilika.
Lakini mtazamaji wa PMTV, ni kujuze tu kwamba dua hii ilianza jana usiku na mpaka asubuhi ya leo imemalizika hapa. Tayari mnyama kondoo wa Albadili yuko hapo ambaye alikuwa amechinjwa,
Unatizama hapa na tuko
lakini hivi ndivyo ambavyo
kama ilivyotangazwa, tuko ndani ya tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni Mikumi, na tayari lile jambo ambalo lilitangaziwa limeshakamilika, jambo la dua kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kilio cha mashabiki na wadau wa klabu ya Simba juu ya yale mabaya yanayoendelea ndani ya timu yao.
mambo yalikuwa kutoka hapa katika tawi la Mpira Pesa.
Kinachosubiriwa hapa ni majibu tu, maana